Mwenyekiti wa TCCIA Mkoa wa Tanga Rashid Mwanyoka amewataka wafanyabiashara Wilayani Korogwe kutumia kwa manufaa elimu walioipata kupitia mafunzo ya mlipa kodi yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Mkoa wa Tanga kwa kushirikiana na vyama vya wafanyabiashara ili kuleta tija katika biashara zao. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa semina hiyo, mwenyekiti huyo amesema kujiunga na vyama vinavyojihusisha na wafanyabiashara inaleta faida kwa wafanyabiashara hao, kwani inampa nafasi ya kujitangaza kimataifa na kuzitambua haki zake za msingi ikiwa ni pamoja na kulipa kodi bila shuruti.
Mimi naitwa Rashidi Mwanyoka, ni mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo mkoa wa Tanga, TCCIA. Tuko hapa Korogwe leo kwa ajili ya kutoa elimu kwa ajili ya walipa kodi. Na kama mnavyofahamu, elimu hii tunavyoitoa tunataka itoke vile vile kwenda kufanyiwa kazi huko tuliko kwenye maeneo yetu ya biashara. Lakini uzoefu unaonyesha kwamba tunatoa elimu hapa, watu wanakwenda kufanya vitu tofauti. Kwa hiyo safari hii tunasisitiza elimu tunayoitoa tunataka uende ukaitumie kikamilifu kwenye kufanya biashara zako. Na hili ni neno ambalo hasa nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa mtusaidie kulieneza kwa wafanyabiashara. Lingine ambalo ni muhimu sana, wafanyabiashara wengi hawataki kuingia kwenye vyama vya wafanyabiashara. Vyama hivi ni muhimu sana kwa sababu ndio vinavyotetea haki zenu, ndivyo vinaondoa, ndio vinaweka maridhiano kati ya vyama hivi na TRA. Kwa sababu mamlaka ya kodi ya mapato inavyoangalia ni kuangalia kwamba je, nyinyi mko sahihi katika utekelezaji wa yale maagizo yanayotokana na kodi. Na hili mmeliona nyinyi wenyewe leo kwamba watu wanaelezwa hawaelewi. Lakini kama kwa mfano unaenda kwenye tawi lako lililoko Korogwe kuhusu utetezi wa wafanyabiashara, utapata hii elimu iko pale, kuna wataalamu wako pale kwenye ile ofisi. Na hiki ndicho tunachosisitiza kwamba lazima mjiunge na hivi vyama vya wafanyabiashara.
Aidha, Kaimu afisa elimu na mawasiliano kwa Umma TRA Mkoani humo Gelas Kinabo, ambaye pia ni mtoa elimu kwa walipakodi hao, akaeleza umuhimu wa mafunzo hayo kwa wafanyabiashara kwani inawajengea utayari wa kulipa kodi kwa wakati.
Kwa majina naitwa Gelas Kinabo, ni kaimu afisa elimu na mawasiliano kwa umma mkoa wa Tanga. Tumekuwa tukiendelea na kazi ya kutoa elimu ya kodi, hasa tukilenga kuwaongezea watu uelewa wa kodi ili waweze kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi kwa hiari, ambayo kulipa kodi kwa hiari ndio dhamira ya TRA, na tunawawezesha kupata elimu ili waweze kutekeleza wajibu wao wa kulipa kodi kwa hiari. Tumekuwa tukitoa elimu hii kwa wiki ya pili. Tumeenda wilaya ya Kilindi, wilaya ya Handeni Mkata, wilaya ya Muheza, wilaya ya Mkinga na leo tupo wilaya ya Korogwe. Tumekutana na wafanyabiashara wa Korogwe tukishirikiana na viongozi wa taasisi za wafanyabiashara ambao ni JWT na TCCIA mkoa na wilaya ya Korogwe. Wote kwa pamoja tumetoa elimu ya kodi tukiangalia mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka jana na pia tukiangalia changamoto mbalimbali wanazokutana nazo walipa kodi. Tunaona elimu ya kodi imeimarika kwa walipa kodi kutokana na maswali wanayouliza ambayo yanaonyesha wanauelewa wa kodi, wanauelewa wa wajibu wao na wanaotekeleza, na pia wana kiu zaidi ya kujua ni nini wajue ili walipe kodi.
Hata hivyo, viongozi wa wafanyabiashara hao katika eneo hilo wakaeleza namna ambavyo wanapata ushirikiano kutoka kwa mamlaka hiyo na kuiomba kuendelea kutoa mafunzo hayo ya mlipa kodi ili kujenga ukaribu wenye tija kwa maendeleo ya nchi.
Majina yangu ni Noel Lyamuya, ni makamu mwenyekiti Jumuiya ya Wafanyabiashara Korogwe. Mkutano wa leo ulikuwa ni mkutano mzuri wa elimu kwa mlipa kodi. Elimu kwa mlipa kodi kwa sababu 80% ya wafanyabiashara wa nchi ya Tanzania sio wasomi, ni watu wa kawaida sana. Lakini pia wafanyabiashara wadogo kutoka kuwa machinga kuwa na wafanyabiashara wakubwa wanaongezeka siku kwa siku, miaka kwa miaka. Wafanyabiashara waliokuwepo kwenye mji huu mwaka jana sio waliokuwepo kwenye mji huu mwaka huu.
Hivyo basi wale walioingia wageni ambao semina kama hizi ziliwapita, ni fursa kwao kuelewa umuhimu wa kulipa kodi, faida za kulipa kodi, lakini vile vile faida za kujiunga kwenye vyama vya wafanyabiashara. Ikumbuke kwamba vyama hivi vinaunganisha wafanyabiashara kuwa na sauti moja. Wakati mfanyabiashara anapopata changamoto au wafanyabiashara wakiwa na kauli moja, inaweza ikasikika vizuri sana kwa viongozi wa serikali au watu wanaohusikana na masuala ya mapato kwa maana TRA, na watu wengine wa biashara kwa maana ya maafisa wa biashara na watu wengine.
Mimi naitwa Shelukindo Mkufya, ni makamu mwenyekiti biashara mkoa wa Tanga, lakini hapa namwakilisha mwenyekiti wa TCCIA wilaya ya Korogwe. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza TRA kwa zoezi hili ambalo wanalifanya na wamekuwa wanalifanya mara kwa mara. Tukiwa na meneja wa mkoa hapa, hii ni mara ya pili. Hili zoezi ni zuri, limesaidia wafanyabiashara kujua waliko na wanakoenda na nini wafanye. Kama walikuwa hawajui cha kufanya, lakini sasa hivi wanafahamu wafanye, kwa sababu elimu iliyotolewa ni ya manufaa makubwa sana kwa wafanyabiashara wote. Kwa hiyo hili zoezi ni zuri na tunaomba liendelee mara kwa mara pale TRA wanapopata nafasi ya kufanya hivi, kwa sababu kama unavyoona mahudhurio sio makubwa kivile kama ambavyo wilaya ilivyo. Kwa hiyo iendelee mara kwa mara, watakuwa wanakuja wengine, wengine hawatakuja safari nyingine, lakini waliokuja watapeleka taarifa kwa wengine ambao hawatakuja, na watakao kuja tena watakuwa na uelewa kuhusu mambo ya kodi na jinsi ya kufanya. Na sasa hivi tunaenda kidigitali, tumeshaambiwa pale jinsi ya kufanya. Kama mfanyabiashara akija hapa anapata faida kubwa sana, kwa sababu atakuwa hana nafasi tena ya kwenda kupoteza muda kwenda TRA. Anaweza akafanya kidigitali kwenye mtandao, mambo yakanyooka.
Salma Hassan, Tanga TV Online.